Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, kila tarehe 25 mwezi Julai Tanzania huwa inaadhimisha kumbukumbu ya siku ya mashujaa waliopoteza maisha yao wakiutetea, wakiupigania na kuulinda uhuru wa nchi yetu. Siku hii ni muhimu sana kwa sababu inatukumbusha kuhusu wajibu wetu wa kutunza historia ya mashujaa waliopigania, kutetea na kulinda uhuru wa nchi ya Tanzania. Kuitunza na kuihifadhi vema ili kurithisha vizazi vijavyo, na umuhimu wa kutumia historia hii kukuza na kuendeleza amani na mshikamano wa taifa bila kujali tofauti zetu za kikabila, kidini na kiitikadi na kisiasa. Aidha, historia hii inatupa deni kwetu la kutafsiri na kutumia ujasiri wa mashujaa hao kufanya maamuzi ya kiujasiri yaliyojielekeza katika kuleta mageuzi ya kiuchumi ili kizazi cha sasa na kijacho kifaidike na vitendo vya kijasiri vilivyofanywa na mashujaa hao. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwajulisha kuwa tofauti na ilivyozoeleka katika miaka ya nyuma ambapo maadhimisho ya siku ya mashujaa katika mkoa wetu wa Dodoma yalikuwa yanafanyika katika viwanja vya Jamatini vilivyopo katikati ya mji wa Dodoma. Mwaka huu 2023, kilele cha maadhimisho haya kitafanyika katika uwanja mpya wa kudumu wa mashujaa uliopo katika eneo la mji wa serikali almaarufu eneo la Mtumba, Dodoma. Mheshimiwa rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa shujaa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Aidha, shughuli ya mashujaa itatanguliwa na uwashaji wa mwenge wa mashujaa saa 6 usiku wa tarehe 24 Julai 2023 kuamkia tarehe 25 Julai 2023, ambapo nimepewa heshima ya kuuwasha mwenge huu wa mashujaa kwa niaba ya Wanadodoma. Aidha, mwenge huo utazimwa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma tarehe 25 Julai 2023 saa 6 usiku. Ndugu waandishi wa habari, tumebakiza takriban siku 4 tuadhimishe siku hii ya mashujaa. Maadhimisho yamekamilika na tunapoelekea katika kilele cha maadhimisho haya ni muhimu nikasisitiza yafuatayo. Kwanza, nichukue fursa hii kuwakaribisha viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na kutoka nje ya mkoa wa Dodoma ikiwemo mikoa jirani ya Singida, Manyara, Iringa na Morogoro kujitokeza kwa wingi kuja kuungana na wanadodoma katika kuadhimisha siku hii muhimu ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza katika kiwanja kipya kilichopo eneo la Mtumba. Pili, niwaalike pia na kushirikiana nasi na meya wa jiji la Dodoma katika hafla ya uwashaji na uzimaji mwenge wa mashujaa. Pia tutumie maadhimisho haya kuimarisha umoja wa kitaifa, amani na utulivu ili muda mwingi utumike katika kubuni na kutekeleza kazi za kuleta maendeleo ya nchi yetu. Niwaombe wanahabari, viongozi wa wizara, taasisi, idara zinazojitegemea, mawakala wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na viongozi wa vyama vyote vya siasa kuwahimiza wananchi, watumishi wa sekta ya umma na binafsi, waumini na wanachama wa vyama vya siasa kujitokeza kwa wingi kushiriki maadhimisho haya. Na mwisho, ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii kuzishukuru taasisi zote ambazo kwa namna moja au nyingine zimeshiriki katika ujenzi wa mnara mpya wa mashujaa katika mji wa serikali Mtumba. Ushiriki wenu ni uthibitisho bayana wa namna mnavyowaenzi mashujaa wa nchi yetu. Ninatoa wito kwa wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla kuwaenzi mashujaa kwa kuendelea kulinda na kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa ambao ulipiganiwa na kutetewa na mashujaa wetu kwa nguvu nyingi.